Mama,
Eh,
vipi?
safi mambo.
Wema?
Kwema za kwako.
Upo shemeji?
Mimi nipo, hamuonekani, hamji kutembea nyumbani.
Eh. Ah, kule tutakuja. Unajua siku hizi napo harakati zinakuwa nyingi na nini.
Msitusahau.
Yupo kwanza bwa mdogo?
Ametoka. Naona yuko mtaani mtaani.
Ah, kaenda kwenye harakati zake.
Mm.
Sasa hapa nikakuona nikasema huyu sio shemeji huyu jamani.
Mtu apotei na chake, au sio?
Eh, kabisa. Na sio siri bwana, siku hizi unazidi kunenepa bwana.
Kweli?
Ah, kaka anatunza yule.
Ah.
Ah, we soma siala uje.
Kawaida tu, hata sio sana.
Ah, ah, wewe kuaga hivi. Yaani kwanza ngozi imeglow, wenyewe wanaita watoto wa siku hizi.
Ah.
Alafu sasa inaonekana kabisa ni shavu shavu ili hapa.
Ai. Asante.
Hapo mimi sasa hapo hongera inabidi nikampe yule bwana yule. Kwa sababu hujui mwenyewe anakuletea mapochopocho gani.
Ai.
Eh, bwana kuna wanawake hawaliziki. Hata ufanye nini kuna wanawake hawaliziki. Unakuta ala miaka yote unakuta unaishi na mwanamke mwembamba tu, kunenepa anenepi, ujue ana ila huyo.
Hata kama akila vipi.
Ila mimi nakujua shemeji yangu kidogo mzungu.
Akili zangu ziko, niko hopeless.
Sina neno bwana.
Sasa mimi bora nilivyokuona, sababu nilikuwa na wanawake hivyo katika kupiga piga naye story, si ndo ananiambia yule Zai eti kala naye kwa sababu yako wewe.
Eh.
Nikasema ah, see. Mimi mwenyewe nikashangaa Kivo jinsi ninavyomjua, kwanza na ile gubu lake, anakuwaje na mwanamke mzuri kama yule?
Ah, yule mimi sija kusema kwamba nimewakutanisha, hapana.
Eh?
Yeye alikuja pale nyumbani kamkuta.
Eh.
Sasa sijajua mimi, unajua naingia jikoni napika, naingia ndani natoka, wako sebuleni, labda wamepeana namba, wanawasiliana wenyewe, sijui.
Mm. Mm.
Siku moja mimi ndo nimemwona Zai ana chat chat naye, sijamuuliza wala nini.
Eh.
Ulivyoniambia ndo maana hata sijashangaa.
Ah.
Wao wenyewe pale pale sebuleni kwangu wamenini wenyewe.
Eh.
Nikasema haya, sina la kusema, ili mradi mwenyewe hajaniambia, nimeona tu mwenyewe. Ah, sina la kusema lolote.
Ah. Eh.
Siku kikimkuta akija kunipigia kuniambia, ndo nitakapaa huko huko ukuniambia toka mwanzo, na niambia sasa hivi tayari ashakukuta.
Eh. Mm. Mimi sihusiki hapo. Mm.
Aka ndo maana nayatazama tu nayaangalia.
Mm. Hata hivyo na pale ofisini kwako pale kuna yule sasa Aisha.
Mm. Eh, yule mwezi wage wage.
Ah, kumbe
Eh, hayuko sawa hata kidogo.
hata mimi sina bipolar. Kwa kuna mambo yanaweza akamechi humo.
Kumbe utamuweza, maana yule dakika 2 mbele.
Huyu bana kama Kevo kaweza kuwa na Zai, mimi nitamshindwaje bwana Aisha?
Mwezi mchanga wake huyo sio wa mwezi kwa mwezi, huu wa dakika 2 kwa dakika 4.
Eh. Eh.
Eh, kama sawa sawa, mi sina neno.
Ah. We mimi nitakuja kukutembelea pale. Eh. Kama Kevo si alikuja nyumbani, akati Zai anazunguka zunguka, basi mimi nitakuja ofisini pale.
Mm. Mm. We karibu, haina neno.
Nizurure zurure na nini pale. Eh. Ila sasa inabidi umweke close.
Yule sawa, haina shida.
Eh. Ye mwenyewe aelewe.
Muhimu umekubali hivyo hivyo na mapungufu yake, nyinyi tu.
Mm. Mm. Ah, tutawezana, hawezi kunishindwa yule. Hawezi kunishindwa.
Sawa basi, haina neno.
Naona ndo mdogo mdogo.
Eh, narudi nyumbani.
Ah, haya.
Haya, poa.
Ila sasa usisahau.
Siwezi kusahau shemeji, we njoo tu.
Eh. Wewe mweke kwenye mfumo, mimi nikija pale mambo mengine yanaisha.
Ah, jamani, haya.
Haya bwana, muita Shem Kibonge. Ah, haki ya Mungu.
Wewe ushaanza kupagawa eh?
Kwa nini?
Mbona kama unazungumza peke yako imekuwaje?
Anazungumza peke yangu tena.
Eh.
Wewe wapi?
Natoka zangu hivi nataka nishuke hivi kwanza nikamwangalie Keito huko.
Ah, unaenda kwa Keito?
Eh, sikaniambia achoma mkaa.
Ah, huko sidhani kama utamkuta huko.
Kwa nini?
Yule mkaa chomeagi huko.
Achomea.
Anakuaga bondeni kule kwenye mabonde.
Bili kaniambia yuko hivi.
Huko huwezi kumkuta kweli. Ah, alafu sasa
Kanini? Eh. Vipi?
kuna kitu nataka nikwambie hapa.
Vitu gani?
Ah, kuhusu mkeo.
Acha ujinga.
Ah, ngoja saa nanga.
Acha mambo ya kipumbavu.
Nanga.
Yose. Wewe kama kuna vitu vingine vya kuzungumza zungumza.
Ah. Yaani ipo njoo.
Wewe unataka kuzungumza kitu gani?
Hii
Kuhusu mke wangu achana naye, zungumza vitu vingine.
ipo serious kidogo.
Na mimi niko serious, ndio maana nasemaje, kama kuhusu mke wangu achana naye, zungumza vitu vingine.
Kwani we mimi si rafiki yako?
Ehe.
Ehe, na kama mi rafiki yako unaweza ukakuta kuna mambo yapo yanatokea as a friend.
Eh. Ehe.
Unamwambia tu mtu, kwani ukimwambia mtu kuna shida gani?
Kama wewe unataka kuniambia kitu gani?
Kuhusu mkeo.
Kafanyaje?
Mkeo bwana, kwa namna moja au nyingine
Eh. Mhm.
naweza nikasema ana chembe chembe za nini wanasema, za kama wanavyokuwa wakina nani, yaani ukuaji.
Aha.
Umeona huo ukuaji?
Yeah.
Ehe. Kevo si unamjua?
Kevo namjua.
Ehe. Kevo yule yupo na Zai.
Aha.
Alafu sasa kama yupo na Zai, wewe unavyoona Kevo hakuwa na Zai kama mkeo hajafanya ukuaji.
Aha. Aha.
Umeona hapo?
Mm.
Na kama mtu anaweza kumfanyia ukuaji vile, inamaanisha hata siku ye mwenyewe anaweza.
Mm. Mhm.
Umesoma hapo?
Mm.
Eh. Yaani kwamba yeye ana lugha fulani ya ushawishi
Mm.
kwa watu wengine,
Wengine. Mm.
kwa jinsi tu alivyo yule bwana Kevo, sio kuwa na mwanamke mzuri kama yule.
Ndio.
Na kuja kuuliza kuchunguza chunguza hivi, kumbe kapigiwa pande.
Ndio.
Umeona hapo?
Ndio.
Kitu ambacho ukifikiria kwa nanili ya kawaida kawaida hivi, wanawake jinsi walivyo wanaweza akawa na kuwadiana.
Ndio. Mm. Ndio.
Umeona?
Mm.
Sababu wewe Kevo si unajua yupo na nani yule demu wake yule mfupi mfupi yule.
Mhm.
Sasa kwani yule Zama hamjui? Yule.
Wewe unataka useme nini kuhusu mke wangu? Hicho ndio nataka nijue.
Yani mkeo, umeona?
Eh.
Mkeo ana tabia ya ukuaji.
Ehe. Sawa. Ndio hicho ulichokuwa unataka useme.
Umeona?
Haya, sawa. Eh.
Umeona? Wewe kwani wewe demu wake Kevo si unamjua?
Namjua.
Yule mfupi mfupi.
Namjua.
Sasa hivi yupo na Zai.
Sawa.
Umeona?
Eh, sawa. Sawa.
Sasa ujiulize hapo kampataje?
Kwa nini nijiulize mimi? Mimi Kevo nani yangu? Kwa mimi Kevo nani yangu?
Yule si mchizi tu.
Sasa najiulizaje mimi?
Umeona?
Mimi namtaka Zai? Mimi Zai ndugu yangu?
Yaani umeona jinsi anavyokuwa naye kama ajui, yani anakuwa kama ajui Kevo ana mtu.
Ehe. Sasa nihusu mimi, ni maisha yao wenyewe.
Si ndo hapo umeona nani alichokifanya shemeji?
Ehe. Eh. Eh.
Yaani kumshawishi yule awe na yule.
Wewe ulikuwepo wakati anamshawishi?
Yaani sinavyoonekana.
Ukiachana na inavyoonekana ulikuwepo wakati anamshawishi? Sasa kumbe kwa nini unaongea vitu usivyovifahamu? Alafu Jose, nikwambie kitu kimoja, Zama mke sio demu. Mke aachwi kwa makosa ya kipumbavu. Mke ajadiliwi barabarani. Mke ajadiliwi na masela. Wewe una ndoa? Wewe una ndoa?
Mi sina.
Wewe una ndoa? Ushakaa na mwanamke hata siku 90? Tafuta mwanamke kaa naye siku 30, alafu ndo tuje tujadili mambo ya ndoa, sawa? Wewe ukasimama na mimi barabarani tukaniambia mwanamke wangu kwadi. Kwadi wa nini?
Mi sijataka labda sijui nini.
Kwadi wa nini? Wewe ulikuwepo wakati na kwadia watu?
Ndo ujue hata mimi nimemjaribu kumuona kama
Na mimi ndo nasemaje kuhusu habari za mwanamke wangu, achana nazo. Sawa sawa, zitakuumiza kichwa, kwa sababu mimi kuachana na mwanamke wangu labda kwa maneno yako wewe, hiyo shughuli haiwezekani. Yaani wewe una cha kuniambia eti mimi niachane na mwanamke wangu?
ujue mimi mwenyewe nimemjaribu kasema fresh anani mtu.
Sawa, haina shida. Yeye anachotaka watu waungane, watu waoane, yeye kaolewa. Huwezi jua yeye kapatikana vipi, sawa? Alafu yule mke usinipe maneno ya kishenzi shenzi. Tumeelewana? Niko hivi kwa Keitu.
Alafu sasa.
Bwana we, kila mtu afanye mambo yake, mwache mke wangu na vitu vyake. Ukuaji nao cheo.
Haya.